Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua. Katika muda huu tuliokuwa nao, ningependa nitumie fursa hii kuweza kuelekeza njia mbalimbali za kusoma AHLAL Badri, njia mbalimbali za kusoma dua ya Asma AHLAL Badri. Hichi ndio kitabu kinaitwa Asma AHLAL Badri, kitabu ambacho kinasifika sana, ni kitabu ambacho kinafahamika sana, ni kitabu ambacho kimepata umaarufu mkubwa sana. Kimepata umaarufu kutokana na yale ambayo yaliyomo katika kitabu hichi ya kuweza kuwanufaisha watu au pia kuwaangamiza watu katika namna moja au nyingine. Kwa hivyo hicho ndio kitabu kinaitwa Asma AHLAL Badri, kina milango mbalimbali. Ukikifungua hichi kitabu kuna milango mbalimbali. Kwa mfano hapo umeona kumeandikwa harfu al-aini. Harfu al-aini manake huu ni mlango wa kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia ya wale watu wema, waja wema waliopigana katika vita vya Badri ambao majina yao yalikuwa yameanza na aini. Kwa hiyo hawa wakina Ubaida ibn al-Harith shahidi al-Muhajiri, wakina Umair ibn Abi Waqqas, wakina na wengineo, wakina Umair Aufi, wakina Saidina Abdullah ibn Jahshi, hawa ni wale ambao hurufi zao zimeanza na aini. Kwa hivyo kuna milango mingi hapa. Kuna harfu toa umeiona ile, alafu kuna harfu nyingine. Umepangwa kwa mujibu wa harfu za zote zile za Kiarabu 28,000. Herufi 28. Yani kuanzia alifu mpaka ye. Kwa milango iko alifu mpaka ye. Yani wale waliopigana vita katika vita Badri majina yao yalianza na alifu, wale ambao majina yao yameanza na b, wale ambao majina yao yameanza na t na kadhalika mpaka mwisho wale walioanza na ye. Tuko pamoja. Kwa hichi kitabu kinaitwa Asma AHLAL Badri. Sasa Asma AHLAL Badri ina mfumo wake wa kusoma kwenye matatizo mbalimbali. Watu wengi wamezoea kwamba AHLAL Badri inasoma kwa ajili ya kumpa mwizi ukichaa au kumtia mtu endawazimu. La, AHLAL Badri ni dua kama dua nyingine, lakini ni dua ambayo yenye baraka kubwa sana kwenye kusoma mtu mwenye matatizo mazito. Matatizo mazito sana, mtu anaweza kutumia AHLAL Badri kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo aliyokuwa nayo. Lakini pia mtu aliyedhulumiwa akijua namna kuisoma AHLAL Badri, basi kwake itakuwa ni nusra kutokana na zile dhulma ambazo anazofanyiwa. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kufuatilia na kujua kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika. Sasa leo nataka nizungumzie kuhusiana na njia za kusoma AHLAL Badri. Ziko njia nyingi sana za kuweza kusoma dua hii ya AHLAL Badri kwa ajili ya kutatua matatizo mbalimbali kulingana na tatizo lako uliokuwa nalo, kwamba utatumia njia gani, inategemea kila mmoja alivyo. Hapa nilikuwa nataka nionyeshe milango ambayo inaweza kutumika katika kufungua baraka katika eneo lako la biashara au kazini, au kufungua biashara katika safari yako, kufungua baraka katika safari zako unazosafiri na kadhalika. Kwa hiyo hii ni Al-Badri inasomwa maalum kwa ajili ya ufunguzi wa mambo mbalimbali yaliyotatizika, mambo mazito na vitu vinginevyo. Unatumia njia hiyo ya Asma al-Badri. Sasa kuna milango yake maalum ambayo lazima uisome. Sio kwamba unasoma milango yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, la. Na hii wengine wanaita Al-Badri manazili. Yaani ni Al-Badri ambayo inasoma milango kadhaa kwa ajili ya tatizo fulani, soma mlango fulani, soma mlango fulani, soma mlango fulani. Kwa mfano, mwenye kutaka kufungua baraka, eneo la kazi. Una biashara zako hazikuendei vizuri, upati watu, zamani ulikuwa unapata watu wengi, sasa hivi watu wote wamekatika. Unataka watu wamejaa katika biashara yako, unataka watu wafaidike na biashara yako, sawa. Kwa hivyo hapa lazima utumie njia maalum ya kuweza kutumia. Na njia yenyewe ni kwa kutumia njia ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za ashab Ahl al-Badri. Sasa ikiwa ndio hivyo unataka kufungua baraka katika eneo lako la kazi au biashara, unachotakiwa kufanya ni kukichukua hiki kitabu.
Alafu usome milango ambayo utakayoelekezwa. Hapa nakuelekeza milango ya kusoma kwenye kufungua baraka eneo la kazi, biashara na kadhalika, hata mambo yako pia. AHLAL Badri. Utafungua kitabu chako, utasoma harfu he mara 9. Harfu he mara 9. Maana utasoma mlango wa majina ya wale mashahidi kwamba Mwenyezi Mungu akukubalie dua yako kwa baraka za wale watu ambao wamepigana vita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wale tu ambao wanaanza na harufu he mara 9. Kwa hiyo utasoma harfu he mara 9. Maana ingia mlango unaotaja majina ambayo yanaanza na he, afu usome mara ngapi? Mara 9. Ikiwa unataka kufungua baraka katika sehemu zako za kazi, maana he utaisoma mara 9, alafu mim utaisoma mara 9, alafu bau utaisoma mara 9, kisha lam utaisoma mara 9, alafu kuna tau te pia utaisoma mara 9. Mlango wa he mara 9, wa mim mara 9, wa be mara 9, wa lam mara 9 na te mara 9. Nafikiri tuko pamoja vizuri kabisa, tunaelewana. Kwa hivyo tunaposema he mara 9, maana yake ingia katika ile kitabu cha Asma al-Badri, alafu tafuta mlango wa he usome mara 9. Hii ndo maana yake. Ndo maana ya kusema kwamba he soma mara 9. Sasa tutafungua kitabu chetu hiki hapa cha AHLAL Badri. Kwa hiyo wewe baada ya kutia udhu utakaa na kusali rakaa mbili, utamwomba Mwenyezi Mungu akubalie dua yako kwa baraka za watu hawa waja wema. Utasoma harfu al-ha mara 9. Kwa utaanza Allahumma inni as'aluka bi sayyidina Hamzat ibn Abd al-Muttalib al-Muhajiri, sawa, wa bi sayyidina Hatib ibn Balta'at al-Muhajiri, wa bi sayyidina Hatib ibn Amr al-Muhajiri, wa bi sayyidina Al-Husayn ibn al-Harith al-Muhajiri, wa bi sayyidina Al-Harith ibn Anas al-Ausi na kadhalika. Mlango huu utasoma mara 9. Yaani kwa maana utafanya mara kwanza, utarudia tena mwanzo mpaka hapo mwisho mpaka itimie mara 9. Kisha baada hapo utasoma mlango wa lam, mlango wa mim mara 9, mlango wa bau mara 9, mlango wa lam mara 9, mlango wa te mara 9. Nafikiri tuko pamoja katika upande wa maelekezo kwamba kuna milango ambayo utaisoma mara 9 9, ndio hiyo ambayo tumehitaji hapo kufungua baraka katika eneo lako. Kisha baada ya hapo utatoa sadaka, utatoa sadaka. Sadaka. Unaweza ukatoa sadaka pesa kumpa maskini, au unaweza ukatoa sadaka chakula ukamlisha maskini na kadhalika. Alimradi kwamba utoe sadaka, sadaka ambayo sio ile ile chakaa, sadaka ambayo ilikuwa nzuri ya kuweza mtu pia naye anaweza kafurahi kutokana na kumpa sadaka. Kwa hivyo kufungua baraka eneo lako la kazi, fanya mambo haya, utaona kazi zako zinafunguka, utaona wateja wanakuja, utaona zamani walikuwa kupigia simu, sasa hivi wanaanza kupigia simu. Na kama ni safari zako zimekwama, basi utaona kwamba mambo yanakuwa marahisi. Ikiwa unatafuta vile ambavyo unavitafuta hujavipata, basi kupitia kisomo hiki basi mambo yako yatafunguka. Kufungua baraka eneo la kazi na hata bustanini katika mazao, na hata mazao shambani, na hata mazao shambani. Unataka mazao yako yawe ni mengi katika shamba lako, upate faida kubwa sana, watu waje wanunue kwako na kadhalika, basi unaweza kutumia njia hii ya kufungua baraka kwa kisomo hiki cha AHLAL Badri. Kwa hiyo utaanza na harfu he mara 9, harfu mim mara 9, harfu ba mara 9, harfu lam mara 9, harfu tau mara 9, na utaona wepesi katika mambo yako insha Allahu Taala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie somo hili liwe la kheri na manufaa, na tutaendelea kuelekeza pia Albadri nyingine ambazo zinahusiana na mwizi, Albadri ya kumkamata mwizi na Albadri ya kumkamata mchawi, Albadri ya kufungua masala ya riziki, Albadri ya kuolewa, Albadri ya kuondoa mashaitani mwilini, wachafu wale. Kwa hiyo kiufupi kwamba AHLAL BADRI ziko za aina nyingi. Albadri za wale watu ambao wamekufanyia ubaya waropoke wenyewe. Kwa hiyo Albadri ziko za aina nyingi. Zote hizo inshallah taala Mungu akijalia tutakuwa tunatoa moja moja, baada ya muda kadhaa tunatoa nyingine na nyingine na nyingine, alimradi kwamba kila mmoja aweze kustafidi na kupata faida. Na kuomba kama hauja subscribe channel yangu uweze kusubscribe channel hii tukufu nzuri, channel ambayo itakuwezesha kuweza kufahamu mambo mengi ambayo yanahusiana na masuala ya tiba, masuala ya dua na kadhalika. Wewe ambaye huja subscribe huwezi kujua video mpya ambayo imeingia kama hauja subscribe. Subscribe ili uweze kujua video mpya zilizoingia na zinaeleza kitu gani, ili uweze kupata masomo kiundani na uweze kufaidika wewe pamoja na familia yako. Kumbuka masomo haya ni bure, hivyo basi chukulia kwamba ni kitu ambacho ni muhimu na ukithamini na ukifanyia kazi na sio kujaribu, ili uweze kuona matokeo mazuri ya kile ambacho ulichokifanya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, pamoja na kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele na kujua kwa Mwenyezi Mungu ndiyo muweza wa kila kitu. Usisahau albadri hizo, hizo ndio albadri manazil za kufungua khairi, biashara, riziki na kadhalika. Asanteni sana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.